Hello guys, leo ninawapa rollover ya odi mbili. Sawa, hii ambayo kama Mungu akipenda basi nadhani leo hii tunaweza tukapata kiasi fulani. Lakini pia kwenye rollover guys, nimeifanyia uchambuzi wa kina. Nimejaribu kutafuta game ambazo low risk. Yes, kwa sababu sometime kwenye prediction kuna mambo mengi mengi sana katika football. Lakini hii rollover ambayo nitakupa leo, basi kwa mapenzi ya Mungu unaweza ukafanikiwa. Sawa. Nina odi mbili ya 50 ambayo itakuwa ni nzuri sana endapo tukiitumia vizuri. Sawa. If you are new to this channel, kindly subscribe my channel and click the icon bell. That will be the first to get my notification. Whenever I post a video, you will be the first one to get it. I have a 2 odds rollover that we can win today. That's why I will show you here a booking code that can help us to make wins. Okay. So anytime you see this channel, I beg you to subscribe and to click the icon bell. That will be first to get my notification. Whenever I post a video, you'll be the first one to get it. Okay. Game yetu ya kwanza ndo hii unayoona hapa, Jong Ajax Amsterdam Youth versus Volendam. Volendam kwa hii game kwake ana uwezo wa kushinda hii game, hata kama yupo ugenini ana uwezo wa kushinda, lakini kwa sababu tunahitaji walau kuweka ulinzi binafsi, basi tunaamua kuweka 2x. Hiyo ni bora zaidi, ina 1 ya 21. Okay, so predict 2x for our team. Okay, the game number 2 we have Cadiz CF versus SD Eibar. Okay, here the prediction, I predicted 1x, which means home team to win or draw. Hii Cadiz ana uwezo wa kupata matokeo kwenye game, lakini mimi nimempa azuie. Yes, nina sababu ya kumpa azuie kwa sababu nimeshafundisha strategy nyingi, lakini hizi strategy mimi huwa nazitumia na zinafanya kazi. Sijajua kwa wengine wanaosema hazifanyi kazi, labda huenda hawanielewi pindi ninapokuwa nikifundisha. Yes, hiyo pia inawezekana kwa sababu hata mnapokuwa shuleni mnakuwa wanafunzi 300 wanafaulu wanafunzi 50 au wanafaulu wanafunzi 10. Yes, hiyo ni kawaida, lakini wote walifundishwa. Yes, lakini wenye kuelewa kile ninachofundisha huwa wanapata faida. Sawa, kwa hiyo utatabiri 1x kwa Cadiz. The game number 3 here we have Celta Vigo versus Las Palmas. Celta Vigo versus Las Palmas, hii moja kwa moja nimechagua nyumbani kushinda. Okay, Celta Vigo versus Las Palmas, I predicted home team to win. Okay, the odds having 1.61. Odi yake ni 1 ya 61 kushinda moja kwa moja. Japokuwa kunakuwa kuna sintofahamu katika hizi game ambazo zinawekwa katika odds, lakini mimi nimeamua kuchagua hivyo kwa sababu ninaamini kwamba anaweza kushinda. Yes, I believe that home team is going to win. Okay? Kwa hiyo hiyo ni game ya tatu. Sawa. Assume hapa 50,000 inakuja kama 121,000. Sawa. Yes, ni nzuri kwa ambaye una uwezo wa kuanza, lakini siwezi kukueleza wewe uweke kama hivi nilivyoandika. Hapana. Stake money that you can afford to lose. Weka kiasi ambacho hata kama ukipoteza hakitakuumiza, kwa sababu hii ni prediction. Sawa, hii ni prediction, huu ni uchambuzi wa timu ambao tumefanya uchambuzi na tumesuspect matokeo yanaweza yakawa hivi kabla ya mechi kuchezwa.
Kwa hiyo kuna sintofahamu za mchezo zipo, aidha kuna kadi nyekundu, aidha wachezaji hawako fiti kwa 100%, aidha kuna mambo mengi ambayo hayawezi kusimulika. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinategemea. Acha ni kuonyeshe booking code. Ni kuonyeshe booking code. Yes, hii ndio booking code G9Y3RIE. Sawa? G9Y3RIE. Sisi tunasema E kwa Waswahili. Tunasema E. Ila wazungu wanaita E. Anyway, hapo utakuwa umeelewa vizuri sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii basi ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.